Sasa wenyeji wameongelea kuhusu huyu kijana ya kwamba akitoka itakuwaje. Mtu anapoenda kotini, sisi raia tuko na shida moja. Unapopata mtu ambaye amekukosea, mara nyingi mnafika pale na mnawachia polisi kazi. Polisi atamshtaki kwa kesi gani? Hakuna. Iko kweli? Wakati mmoja tulishika mhalifu ameenda amepomolea mama hapo wakati ya Krismasi, amepepa unga ngano na kila kitu. Nikaenda hapo hapo kwa wacha tuende na huyu mtu, si vitu ndio aliiba yeye. Tukakuja na yeye barabarani. Sasa ikawa hapa na pale, hapa na pale, akaanza kutacha wengine, tukawachukulia hapo Maram, tukawapeleka mpaka hapo hapo kwenu. Sasa ilipofika pale, wale walikuwa wametachwa waliingizwa wote pamoja kwa hiyo seli hiyo ya makoko hiyo. Dakika 2 haikuisha, wamenyonga jamaa anataka kwenda. Alafu unajua walisema nini? Ati officer, this man is dying. Na unajua wamenyonga. Witness walitoroka wakaniwacha mimi vile kwenda. Unajua jamaa amenyoroka hivi. Mimi ilibidi nikarudi kwa mwenye alikuwa in charge. Nikamwambia ile kilioko gari iko hapa. Tuchukue hii mtu tupeleke hospitali. Na kama atakufa njiani muandikishe unknown, kwa sababu hii ni kesi ambayo inaikuja kwa sababu kuletea shida askari, kwa sababu hii mtu amekufa akiwa ndani ya sel. Na hivyo ndio tulifanya, tukapeleka hiyo mtu mwenye complainant, misiko yote ilipaki kwa hapo kwa AP. Complainant wametoroka.
Wameona hatari. Barua.
Mayango pia Peter nimemuona anaweza kuwitness. Sasa.
Hamjambo. Lile jambo ambalo nataka kuongea kwa ufupi bila kwenda maneno mengi, wageni wetu ambao mmekuja, ninaongea kwa niaba ya wenyeji hawa. Wamelinyamazia, lakini hilo ndo liko ndani mwao. Haswa mimi sipendi kuona mtu akiuawa, ninaogopa sana. Ombi la hawa watu, maana si mara ya kwanza huyu kijana kufanya hizo vituko. Tumewaitwa hapa, ametishia babake ampatie pesa ati anajua penye wananunua bunduki anunue. Baba yake akaleta ripoti akawa analia. Wakati tumekuwa na mkutano pale Owi, wakati alishikwa akataja vitu zenye waliiba, yuko na umati, wakaenda wakazipata. So hili ambalo limetendeka limekuwa tu likiongezwa juu ya mengine juu ya mengine. Ombi ambalo wenyeji wanaomba ni kuwa kijana huyu akitoka ndani asionekane maeneo haya, kwa sababu huenda labda waende extra mpaka baba yake pia ajipate kwa shida. Na wenyeji wakaomba ikiwezekana akitoka at least aangaliwe mahali ambapo anaweza mbali na sisi, ama kama baba yake anaweza ona shida hakuna mahali pa kumweka.
Makaijera.
Wenyeji hawa walikuwa wanaomba abebe kasehemu kake hapa aka aweke mahali ambapo anajua kijana anaweza kuwa safe, na labda huko anaweza kuwa kule bila sisi kuona shida ambazo tunapitia. Hilo ndo ombi la wenyeji wa hapa, na pia ili ikawe example pia kwa wengine ambao pia watakuwa wanapatikana. Hilo ndo liko ndani mwao na hilo ndo umeona wamenyamazia. Wangapi wananiunga?
Omwami, kwa dakika moja.
Dakika moja, kuna kitu nataka kulaumu mzee wangu wa ndani. Anachukua nafasi nyingi na tunajua shida hii kweli imeoza hapa area yetu hii kweli imeoza. Tukisema tuongee shida ya hapa tutachasa hata siku, hata tutaanza sasa saa 1. Kwa ufupi nataka kusema mimi ni mkazi wa hapo.
St. Mpaka hata huwa nafanya na Karo Karo kwa wapi?
Hajakuja.
Huwa tunakongania huko. Sasa huyu mtoto Musa, ni Musa ama nani? Our neighbor. Mtoto anataka letea yeye shida. Mimi naishi, mama yangu anaishi hapa kwa njia hapa. Na huyo mama sisi tulikaa kama squat. Na tulikuwa squat, si kama squat, tulikuwa squat. Kwa wasungu wa zamani. Nataka tu mnielewe hapo. Sio story. Na story yangu iko kwa Musa. Wakati mahindi ya matajiri imekuwa tayari kwa area yetu hii Nyongo, yeye sisi tutaomba tu ya kwamba dawa kamili ama dawa ile ambayo itatakana, si ati sisi tutakuwa tumekosana na mwenzetu, lakini itabidi tu aondoke. Hiyo tu. Alafu kingine nataka nimalizie bwana mkubwa. Nashukuru sana kwa hii mkutano. Ikiwa security watachukua tu vile mkasa huyu anaitwa Konya, wachukue hii laini mpaka pale kwa Taracha, warudi tu kuweza na wasiende juu, warudi tu mpaka hapo Milele. Tutakaa salama sana, mtasikia ati kondoo imepotea, hata mbuzi, hata kuku. Sana.
Chief, kabla ya kuamka ningelisema moja.
Huko umemaliza?
Hapana, mimi si nimekuwa nikiwapangia wenye wanakula. Sasa ukipanga wanajua kubwa Itaya hapo amekuja na inspector hapo amekuja. Hata chifu alikuwa kweli?
Alikuwa.
Alisikia yale maneno ya Bulungula, na hiyo kweli ndio yako na ndio sura ya hii kijiji sasa. Ndiposa ulisikia nikisema wakasa wenzangu wapunguze kidogo ama wa specify, kwa sababu hapa hatufanyi sasa baraza ama mfano wa kijiji.
Serikali.
Hapa ni kwingine tu, kama ni tekenya hiyo nini dudu yenye ilikuwa inauma kabisa imeingia. So nilikuwa nataka kusema hivi, kati ya watu wawili wapendwa, nyinyi unajua hawa ni wakaaji, lakini sijui wanajipenda ama hawajipendi, kwa sababu hawa watu wanaongea sana. Mimi mkasa wamekuwa wanipigia simu sana, kitu kikitendeka tu hata nini popa akianguka kwa mabati wanapika kwa mkasa simu. Hata unasikia wamenipa condition kwamba ambia chief. Hata juzi nilikuambia neno moja ukaniuliza sasa nifanye ya nyoka huko chini mwa. Nyoka imefungwa kwa neti. Ambia chief. Unaona sasa hawataki kujua mimi niko na nini
Airtime.
airtime ama nini. Lakini niambie chief.
Ambia chief akuja atoe.